Hata ukitaka nikusainie mama, wacha nikusaidie, kwa sababu hata niko na ushahidi sahihi. Kwa hivyo hata nikimsainia hizo document nikipatia akijua kitapeliwa, nitakumsaidia na haoni.
So muongelesha bwanako. Hata una cha kusema. Hello guys, it's your boy officialflexis and I'm back again with a new video, and of course this is the best loyalty show here in Kenya. Today guys, niko na watu wawili hapa and it's a very neutral place. Tuliagree tupatane hapa kwa sababu sitaki kwenda kwa Beker na sitaki kwenda kwa Saumu, chochote kitokee huko Kenya sitakipenda ama hawatakipenda. Mambo Saumu,
Poa, niko poa.
endelea aje? Uko poa kweli? Mbona kama mnyonge mnyonge?
Ah, niko sawa.
Vipi bwana?
Safi sana, nashukuru. Vipi hali yako vipi? Na
Yeah, niko sawa. Vile unaniona. Mambo yako inaendaje?
nashukuru Mungu, mimi nasema nashukuru Mungu, namuomba Mungu na yanibariki na kile ambaye nataka kwa sasa. Kwa hivyo naweza sema nashukuru Mungu sana. Yeah.
Leo hujasita kuja. Kuita tu mara moja na ukaamua kufika.
Si kwamba ati kwamba nimekuja mara moja, mimi hata ndo nilikuwa nakutafuta yani na hamu na gamu. Kwa sababu yani mimi kuna kitu ambaye ilikuwa mimi chaniwasha Felix, ushasikia? Sasa nikapata tu juzi nimeangalia hii video hii, nikaona huyu mbwa. By the way, huyo mbwa wako leo yuko wapi? Ukuja naye huyo mbwa.
Beker, sasa mambo gani? Ulikuwa shida ni tuonane mimi na yeye ama uonane na mume wangu?
Sikiza, ngoja nikwambie kitu kimoja Felix, eh. Nikisema mbwa si ati kwamba kila maumbwa hayana thamani. Unasikia? Kuna umbwa kama German Shepherd wa nani security anaitumia, bulldog, kachachawa. Hizi ni umbwa zote zenye ziko ni za thamani sana. Unaelewa? Lakini nikiuliza mbwa, kuna mbwa unasikia ule umbwa wa mdoe, kama ushasikia umbwa wa mdoe ule, yani hata anaweza bweka ukasikia "Wee, eh, eh," lakini ukimshtua hivyo sasa huyu mbwa huyu ni kama huyo mbwa huyu.
Ndio kosa nini tena?
Huyu mbwa kuna vitu nimeangalia pale kwa nani? Nimeangalia pale kwa ile video anavyoongea, eh? Anasema tu kwamba yeye yuko na pesa, ati yuko na swaga, sijui ameenda kuuza shamba. We, unaenda kuuza shamba? Mimi by the way, mimi sijui mambo ya kuachiwa shamba ya urithi. Yeye ana shamba ya urithi, mimi sijui thamani ya shamba ya urithi ni nini. Unaelewa? Asa yeye anajigamba amekatua shamba apate mahali pa kukaa ama aombe loni, yuenda chukua shamba yualiuza ati atafute pesa aje amsaidie Saumu. Eh? Mbona hakutafuta pesa mwanzo akaenda akamwangalia mtoto maswala yake ya hali yake njema pale wakati ule, kama pengine ana problem alikuwa anataka, mbona hakuuza shamba wakati huo? Sasa ndo ati anajua.
Inaweza kuwa ilikuwa plan yao, wewe uliingilia ndoa yenyewe. Saumu aliwahi kuambia anataka kuuza shamba wakati mmoja?
Hajawahi niambia.
Na wewe mwenyewe unaona tu uko sawa na yeye, ni bwana mzuri, ni jamaa mpoa, ako na plan nzuri na maisha yako.
Hiyo kuuza shamba hata nimesikia yeye mwenyewe akiongea sahihi. Sikuwa najua kwanza aliuza shamba. Nilijua tu pengine ana kazi zake, kuna kazi ambazo alikuwa afanya ambazo zampa kipato. Hajanielezea kuhusu shamba na sijui kama alikuwa ana shamba na aliuza.
Ona,
Mbona hukushauri sawa sawa? Mama huyu mtu umemjua juzi.
angalia huyu jamaa, yeye anasema ananijua, mimi hanijui. Hanijui poa kabisa. Mimi kama laiti kama angelikuwa ananijua hangeongea ule upumbavu ambaye ameongea, huu upumbavu umbwa. Unasikia? Huu ni dogi sana. Kwa sababu gani? Mwanzoni si alikuwa akijipiga kifua hapa. Na mimi hata nilikuwa siongei chochote, anipiga kifua. Oh. Sasa ukweli mimi nilikuwa nataka huu, kwa sababu mimi hata mimi nimeenda DNA kwa sababu ya tu ili dogi lilikuwa linasema, lakini hata sijui ni fala namna gani. Saumu, hivi huyu mume alikuwa hajui kama yeye mwenyewe hali yake yuko vipi? Alikuwa hajui? Mpaka ndo hadi mwanze kuniita kule mniambie nikuja DNA. Sasa yuko wapi?
Yuko wapi huyu jamaa?
Ve alikuwa anajipiga piga kifua sasa hivi. Sasa yuko wapi huyo mbwa wako?
Toka majibu ya DNA atoke alivyoyaona, na kama wiki moja hivi sijaonana naye.
Na huwa mnaongea kwa simu labda?
Hata kwa simu ulikuwa tukiongea hapo nyuma nyuma, lakini kwa sasa pia kwenye simu pia simpati na sijui shida ni nini.
Matokeo ya DNA ilienda aje? Kwa sababu huko hivi mlikataa. Mbona hukuniita na mimi? Nasikia tu mnaenda watu wa Watu wenye mnahusika. Mimi sihusishwi.
Mi sikuwa nataka stori za DNA. Yeye Beka na mume wangu wao walikuwa ndio wasisitiza mambo ya DNA, lakini mi sikuwa nataka sababu nilikuwa najua tayari mtoto wa nani.
Mimi hilo jidogi si ati kwamba ati mimi nimesisitiza. Ushaona? Mimi nilikuwa najua. Unaelewa? Lakini sasa ile jamaa lenye likasema twende DNA, twende sijui mimi si alisema kwamba mpaka yuko tayari ana pesa atakwenda, kumbe ilikuwa ni hicho kijishamba cha urithi alikuwa amekiuza. Twende DNA, twende DNA, unaona? Ameenda DNA. Sasa angalia ameuza shamba, hizo pesa basi sasa ni azifungulie mango chumani. Lakini angalia zile pepa mbe mimi nilikuwa nakataa kusign. Si kwamba ati mimi nilikuwa nakataa ni sign ati kwa sababu nataka kutoroka na zile mali ama mimi nataka kugeuka. Yule jamaa ameuza shamba ili kuweka paka wakili ili aje kutapeli wewe. Unaona? Ndio maana mimi najaribu kuzuia, sitaki kusign. Sasa ameshapata majibu ya DNA, sasa jamaa mwenyewe yuko wapi? Yuko wapi? Kwa sababu target yake ilikuwa ni yeye aseme yeye ndo baba mtoto, ni sign zile document na angekuja kumtatiza Saumu. Lakini Saumu yeye yuaona kwamba ati mimi niko na nia mbaya na wewe. Sasa jamaa ameshajua mimi sina shida sasa. Hata ukitaka nikusainie mama, wacha nikusaidie kwa sababu hata niko na ushahidi sasa. Kwa hivyo hata nikimsainia hizo document nikipatia kijua kitapeliwa, nitakumsaidia naoni na mimi yote Saumu nilikuwa nataka kusaidia wewe kwa sababu najua una kiumbe changu. Lakini uvioni hivyo, si ndio uone?
Beka, au mambo ya sign, au mambo ya sign tuweke kando kidogo Beka. Mimi nataka niongee mimi na wewe. Ushasikia? Nataka tuongee mimi na wewe. Mambo ya sign.
Tuongee nini? Tuongee nini? Tuongee nini Saumu? Tuseme kwa mfano tuongee nini?
Niki
Mimi fanya hivi Saumu, nikwambie kitu kimoja. Mimi wewe sasa hivi venye najua uko poa. Wewe nakuona hali yako uko vizuri, una mahali pa kukaa, mtoto unaweza kaa naye. Ukitaka ule mtoto kunipa nipe. Sitashindwa mahali pa kumpeleka. Lakini venye najua uko vizuri, wewe mimi nitakusainia hizo document, ukae na mtoto wangu kwa amani. Mambo yako sijui kutaka kuongea hata kuongea na nini nini. Tafuta lile jidogi lako kama sijui ni tulite bulldog ama ule mbweha, uangalie venye wewe utako.
Beka, lakini usiongee hivyo, usiongee Beka, maanake yule ni mume wangu yule Beka.
Sikiza, ngoja nikwambie, ngoja nikwambie.
Ni mume wangu yule Beka, lakini sasa matusi ya nini?
Wewe huoni venye alikuwa anatukana mimi kila wakati. Eh? Mwenyewe huoni kwamba
Kwa mtu akikutukana na yeye pia ni umtukane.
sikiza, ngoja nikwambie kitu kimoja. Ule jamaa mimi ameniambia paka swaga. Ama hujaona hiyo video, hujaona hiyo video. Ameniambia mimi paka swaga, sawa. Hati watakuwa paka pesa, zile pesa zake za kubebea mnazi chumani siku hizo nafikiri amekuja ameuza mnazi vizuri, hati anaenda kuzitoa mbele ya kamera, anaenda kuzitoa anazoesha. Sawa. Mimi sina pesa, siwezi nikatoa chochote kusema kweli, sina pesa. Unasikia? Lakini kile kidogo mbele natafuta nashukuru. Lakini yangu kwenda kuchukua pesa, sijui alikuwa amebeba kipochi kile cha wale wabebaji mnazi na nani na pikipiki ile. Ushaona? Alikuwa ameweka kipochi akakitoa. Pesa za mkopo baba zile. Ushaona? Pesa za mkopo.
Aliniuliza ati Flex, ukikaa hivi huwa wanakuambia hii pikipiki yangu natumia kubeba nini? Nikamuuliza ni ya nini? Huwa anabeba nini wewe?
Beka si ashaongea. Beka ameongea na amemaliza. Hata haina haja nijieleze, lakini Beka ufanye vizuri. Mimi nataka niongee mimi na wewe, mimi na wewe, sisi wawili.
Wacha nikwambie kitu kimoja Saumu. Wacha nikwambie kitu kimoja. Mimi mambo ya ati sijui tutafutane, sijui unataka kuongea na mimi ama una kipi cha kuniambia mimi Saumu, sitakudanganya. Saumu wewe, mimi sitaki nikuharibie nyumba yako bwana. Yale ambayo ulikuwa mimi nataka yafuchuke, yamefuchuka. Kwa hivyo wewe si umeamua na unataka kwenda kukaa na ile dogi lako lile jipaka shume, si ndio? Lenyewe lilikuwa na ile inaitwa forehead lile. Jamani na kipara. Alafu na shati la swaga. Mwambie angalia, mwanzo sikiza nikwambie Felix. Yeye venye ananiingilia mimi anasema mimi hata sijasoma na kubali. Lakini wewe ukifika mwambie Beka amekwambia usivae kofia. Kila ukipiga interview usivae kofia. Wewe muangalie yule jamaa. Anajiogopa mpaka anafunika kifua, anajaribu kujifananisha mimi na yeye. Mwambie Beka anakuambia ukiwa katika interview vua kofia.
Ufanye vizuri lakini.
Mbwa yule.
Sasa hapa tuongee ama tuanza tukusikize wewe?
Mimi Felix, chenye mimi nimesema ni kwamba sina shida na hilo.
Kuongea Saumu, kuongea watakuongea nini na mimi? Na kila kitu tushaongea kimeeleweka.
Sema tu Saumu, kama kuna kitu yenye labda ungetaka Beker afanye ni useme hapa tumalize na hapa, kwa sababu mtapatana tena baada ya hapa. Akipatikana na wewe si
Yaani ni kama tuseme unaona ile jidogi liingia hapa sasa hivi. Litakuja kusoma hapa mtaa mzima watajua limfika hapa. Mtazima.
Lakini Beker ufanye vizuri.
Sifanye vizuri na nini?
Ukisema eti wanisainia, sawa, kusaini utasaini. Lakini kumbuka yule mtoto ni wako. Ukisema eti hutakuonana na mimi tena, yule mtoto utakuwa umempangania ama yule mtoto
Sikiza nikwambie kitu kimoja. Mimi mambo ya kutafutana hadi sijui wataka kuniona mimi, sijui wataka kuniona wapi. Nimesema mimi niko tayari hata kusainia hizo document kaa na mtoto. Lakini kama pia unataka ule mtoto mimi nikae naye nipatie. Lakini mambo ati sijui ati njoo sijui mtoto hivi ah. Wewe kama utakuwa divorce hiyo ndo tunaweza tukaongea.
Ulikuwa unataka huyo mtoto ajulikane ni wako, alafu ufuate shughuli zako, uachane na huyo mtoto, uniachie huyo mtoto, yani ufuate shughuli zako. Ulikuwa unataka tu watu wajue huyo mtoto ni wako, si ndio?
Nataka watu wajue Beker alikuwa yuaeka ile effort ya kumnunulia Saumu plot na kujenga iko wapi. Sasa watu washajua. Sasa unajua hata nikakuacha na mtoto watu hawezi nilaumu. Kwa sababu ukweli tu wa Mungu Saumu, wewe unajua ile pesa ambayo ulinitumia, alafu angalia ile nyumba venye ilivyo. Uliza tu wale majirani Beker alinunua hii plot na pesa ngapi, uliza tu pale pale jirani na pale kwako. Alafu uangalie zile material ambayo nimetumia pale, upige mahesabu na zile pesa zako. Alafu utaniambia mimi nimefanya ile jitihada kwa nini? Kwa sababu nilikuwa nataka uone.
Ndio maana nataka kuongea na wewe Beker, nataka kuongea mimi na wewe.
Fanya hivi, ongea mimi na Felix na yule jidogi lako kuhusu kama una kitu chochote ambacho unaweza uliite lile mbwa hapa ulikalishe, unaambie kama wewe mwenyewe umekaa ukapiga mahesabu na ukaona ni kitu gani haswa nataka kufanyia Saumu. Unajua Saumu, mimi nakushangaa wewe. Wakumbuka vile yule jamaa alikuwa akikufanyia? Mpaka watu wananiota mimi na vidole vibaya, wananiona maybe mimi niko na nia mbaya na wewe. Lakini wewe mwenyewe je, wakumbuka vile vitu ati waonyesha watu ati mume wangu, mume wangu huyu. Paka shumu.
Saumu, ni ukweli alikuwa anakuchapa huyu jamaa? Kwa sababu Beker alikuwa anasema hata wakati wa nyinyi kupata mtoto ni wakati ulikuwa na maumivu ya kupigwa na nini nini.
Yeah.
Ni ukweli ama labda nyinyi mlikuwa tu mnachumbiana na ulikuwa kwa ndoa bado?
Ni ukweli lakini
Lakini nini sasa?
Beker, mume wangu kweli alikuwa akinipiga, si uongo. Lakini haina haja uongee mbele za watu, mbele ya kamera eti nilipata na yeye nikiwa niko kwenye maumivu. Ndio nini?
Angalia wewe, manake lile dogi lako kila likiongea hapa la zoma zoma tu, hata lijui ni kitu gani mbele ongea, unasikia? Na wewe badala hata wewe saa nyingine, si kuna video nyingi sana huwa uko hapa unaongea naye. Mbona hutaki kuambia watu ukweli? Sasa mimi naonekana mimi ndo mbaya, oh Beker aliingilia pale kivipi? Mbona Beker akafanya vile? Mimi nimefanya vile kwa njia kukutaka kusaidia wewe, lakini sasa kila mtu anaota mimi na kidole cha ubaya. Maisha yangu mimi yaharibika kwa sababu ya kutaka kusaidia wewe. Wewe huoni? Naonekana mimi ndo mbaya. Sasa mimi wacha fanya nini? Wacha mimi nipaushe mkono, nipaondoke kwa amani, niache na ndoa yenu, mimi yangu ashanikosekea. Lakini mimi utatafuta, utaambiwa kila maneno ambayo utaambiwa, lakini utajua mimi sikuwa na nia mbaya na wewe.
Alafu Saumu nikuulize, wakati ametoka na zile document ama aliziacha? Kwa sababu tukiwa naye kwa interview alisema zile documents yeye yuko nayo na ako kwa final details, anamalizia mwisho mwisho, anangoja sign ya Beker. Sasa hii time yenye amepotea tena na akipotea na hizo document, huoni kama utakuwa unajiletea tena hasara kubwa kwa maisha yako?
Haiwezi potea. Na hakika haiwezi potea. Najua tu atarudi, acha nimpe time.
Sasa itakuwa aje huyu mtu wakati kuna shida anakutoroka, wakati mambo inaenda sawa anarudi. Kama saa hizi ni wiki moja mzima hujaonana na bwanako na bado tu unasema mimi niko sawa, tutaonana sijui nini.
Na mimi tutaonana kwa sababu kila mmoja ana kwake. Nampigia tu simu, sijaenda kwake. Lakini najua nikienda kwake nitampata. Najua na yeye pia ana hasira sababu hakutarajia kama majibu yatakuwa hayo. Sasa namuelewa, acha nimpe time atulize hasira zake, tena nitamfuata na tutaongea na tutaelewana.
Mimi mara ya mwisho Saumu nilikwambia wewe na huyu jamaa ni watu mko kwa ndoa. Badala ya kuharibu pesa muende mpaka DNA, mtu ameuza shamba akuja afanye DNA, ni umwambie ukweli, mbona hukutaka kumwambia?
Hakuniambia kwa yuenda uza shamba.
Mi nilisikia tu juzi akiongea hizo stori za shamba, hakuniambia mi kama yeye ndio uza shamba, kwa hakunishauri. Sijui kitu chochote yani kuhusu shamba.
Beka. Yaani hata ukiona tu kuanzia mwanzo mtu mwenye labda alikuwa na at least na ule moyo wa kukusaidia ni Beker. Na sasa hizi Beker naye akisema anajitenga na wewe, sijui vile itakuwa, sijui vile utaendelea kuanzia saa hizi. Ndio ulifanya kazi kwa nguvu zako, hata kama Beker alihusika katika safari yako, alisaidia mahali ukapata kwenda huko. Lakini niambie hiyo nyumba ni Beker ulifanya nini ndio ukapata zile pesa kumaliza?
Si kuna hiyo biashara ambaye alikuwa yeye mwenyewe pia yajua. Si nilikwambia nilikuwa niko na kuku nafuga pale. Sasa wakati nikishanunua ile plot nilipoanza ile foundation na ile nyumba. Na nilikuwa bado nauza kuku hivyo hivyo, nauza kuku, maana nilikuwa pale mimi nafuga kuku 250. Sasa nikishauza wale 250 wengine huwa naeka. Sasa kuna time naweza nikasota na hiyo pesa ambayo yanitumia ambayo natumia ni yake. Ushaona? Yanitumia ile pesa, sasa mimi nanunua chakula nini? Naweza uza kuku nikaenda mpaka nikapata hasara. Lakini sasa kuna time huyu Saumu alinitumia pesa na nilikuwa nimekwama. Unaona, nikanunua vifaranga. Sasa wale vifaranga nikawa naomba Mungu venye watakavyotoboa. Nikaja nikapata tenda ku supply kuku kwa, kulikuwa na hoteli hapa. Kulikuwa na function ya wazungu. Nikapata tenda ku supply kuku pale kwa mwaka mmoja. Sasa nikawa nauza wale kuku wangu, nafuga kuku wangu na nikawa napatia kazi watu wengine. Ndani ya mwaka mmoja. Sasa nikapata pesa yenye ile pesa nilipoona kwamba ile biashara kuianzisha nilianzisha na pesa nani ya Saumu. Alafu niko na mjengo pale wembe waendelea umesimama. Sasa nilipopata ile tenda nikawa sasa mimi napata commission kutoka katika wale kuku wale wenzangu, alafu na ile yangu. Ukanisukuma, sasa ndio nikashtuka tu nimejenga ile nyumba haraka haraka. Lakini kimahesabu kabisa, sasa ile pesa amenipatia Saumu ni pesa kidogo. Yeye mwenyewe tu angalie ile nyumba. Alafu aulize paka pale majirani, ile plot iliuzwa pesa ngapi? Saumu ile pesa yake haitoshi kujenga ile nyumba. Na kununua plot na haitoshi. Lakini ile yeye ndo alinipatia pesa nikawa nafanya biashara pale pale machoni kwa watu ni. So kila mtu anajua ni pesa ya Saumu. Lakini niambie kama singefanya hivyo, hiyo pesa yako Saumu ingeweza kufanya yale mambo yote pale. Mpaka na wewe wasema uko na kwako.
Na saa hizi uko tayari ku
Sasa ujue uzuri yashajulikana. Kwa hivyo hata mimi ningesema naweza acha kumwacha Saumu, bado ni kama namwacha mtoto wangu. Unaelewa? So hata mimi siwezi ona ugumu wa kumsainia. Nikiacha namwacha mtoto wangu. Sasa Saumu hawezi mtambia ama yule ng'ombe hawezi kuja kumwambia yule mtoto wangu pale si kwake. Unaona? Pale ni kwa yule Saumu ambao ni kwa mtoto wangu kivyovyote vile. Washa mpaka watu wamejua umekuja ingia ndani umeleta ushahidi. Naweza enda mahali popote lakini mtoto anajulikana ni wangu, document wako nazo, ile dogi lenyewe liko na document limeona kabisa, kwa hivyo hakuna shida yoyote.
Sasa Saumu saa hizi kitu gani ingine waweza itisha kwa Beker, kwa sababu hatujui kama tutapata yeye tena ama ndio hivyo.
Kuna venye nilikuwa nataka niongee mimi na yeye lakini Beker hataki.
Mwambie tu, unaweza sema hapo, watu wanaweza kusaidia.
Namwambia
Tunaweza fikisha ujumbe kama niko hapa tunaweza.
kutaka angalia, kutaka kumuibia tu nani? Ingawaje tuambiwa tusiseme kwenye kamera kwa sababu kuna watu wenye wako na husda. Lakini akae akijua kwamba na mimi nimetengeza vibali vyangu, kwa hivyo anytime from now anaweza sikia kwamba siko area. Si nimejua sasa niko single na niko na maisha yangu. Kwa hivyo anytime utakuja kusikia hata mimi nami nimeenda kwa hustle kivyangu. Niko ready sasa. Kwa hivyo wewe kama una la kusema useme, manake sidhani hata kama kesho kesho kutwa unaweza nipata tena area.
Tuambie tu Saumu. Mwambie kama kuna kitu unafaa kumwambia, ni umwambie akitoka hapa anaenda kuifikiria.
Siwezi ongea mbele ya kamera.
Basi mimi niseme hivi, mimi sitaki pia kupotezea wakati wake, ama pia mimi niko na vitu vya kufanya, unaona, kwa sababu siku kabla ishe kuna vitu ambavyo nimejipangia lazima nivimalizie. Kwa hivyo mimi naweza sema naweza taka time poa. Mimi sitaki kwamba ati tufatane fatane na wao ama Saumu anione na mwandamandama, ushaona? Nimeamua kuna vitu nataka ni focus navyo. Wao wametafuta ukweli, wameujua ukweli, lakini waangalie tu wenyewe, lakini mimi najua nitatoboa. Si nilitafuta mwenyewe nikawaachia, wacha mimi niende nikatafute mahali kwengine.
Alafu sasa utaniambia mimi ile nimetafuta nimewacha, ama na wewe na wao wajaribu kutafuta zaidi ya venye nimetafuta. Lakini mimi natuombea ni uzima, naangalia pale, maanake siwezi jua mahali niendapo, najua nitokapo. Lakini naamini na bidii zangu nitafanikiwa. Yeah.
Mwambie Peter kitu.
Peter, ndugu yangu, naona ulichukua sijui pesa ya loan ukaja kuonyesha watu. Haina shida ndugu yangu. Lakini sitaki niseme mengi zaidi, lakini ukae ukijua kwamba mbwa ni mbwa. Lakini kuna mambwa wengine huwa hawana thamani katika paka mambwa wenzao. Sasa ni kama wewe ndugu yangu, jifundishe kuongea na watu wakati mwingine, na pia uwe na heshima kwa mtu usiyomjua. God bless you.
So muongelesha bwanako. Na hata una cha kusema.
Ningependa ni Beker nikubalie tuongee kabla hajaenda.
Beka kitu. Okay. Huyu ni Saumu mmoja mwenye umezaa naye mtoto.
Hiyo ni kudanganyana kaka na Saumu tu, nikwambie tu kweli, ala tusisumbuane ama nikakupatia hopes hata wewe pia kunitafuta. Mimi Saumu siwezi taka kuongea nao wewe tuseme kitu chochote. Kile mbe naona nimekifanya cha maana ni kwamba nimekwambia Felix nakutaka na ukaona ni vizuri tupatishane na Saumu. Umesema Saumu alikuwa ananitafuta, lakini ukweli ni kwamba Saumu hakuna kitu chenye mimi naweza kusaidia sahi. Ukitaka saini nimewambia waniite, lakini pia sina, nimekwambia saini nang'ang'ana. Sitakaa nikisubiri mambo yenu hapo mfanye nini, mimi ningeendeseka kuteseka kwa mtaa, unaona? So wacha niende niangalie mahali nitaishi vizuri, wacha nyinyi niwaishi, niwatakie tu maisha poa na niwaache. Ama vipi? Ama hiyo nimefanya maamuzi mabaya ndugu yangu?
Lakini unafaa kumsikiza bro. Unajua huwezi jua hii
Nini? Sema, mwambie basi aseme. Mwambie aseme.
ama mi nitoke hapa wenyewe waongee mpaka nizime kamera.
Hata si mambo kusema. Sasa mimi hata nataka ukizima kamera. Mimi nimeenda hata naweza nikawacha hapa mkapiga story na Saumu.
Ah ah. Naweza toka hapa hata niende tu zangu mi niwaache muongee.
Unasikia? Mimi nakuheshimu na pia naheshimu Saumu. Saumu mimi by the way nakuheshimu sana. Kwa hivyo wewe angalia venye tu utakaa na bwanako huyo, unasema ni bwanako, unasikia? Waangalie venye mtapanga. Lakini mtoto hata ni mkiwa naye bado nitamsaidia. Na ukitaka pia unaniambia tu, ama unataka utaniachia mtoto niende naye, utaongea na mamako nipate mtoto niende naye.
Siwezi kukuachia mtoto.
Ha?
Siwezi kuachia mtoto.
Huwezi niachia. Basi ni sawa bro. Mimi si nikutakia kila la heri. Nitakutafuta nikiwa na time, nitakutafuta nije niangalie mtoto. Hivyo tu mimi ndo naweza sema bro.
Yeye amesisitiza anataka kukuambia kitu.
Namwambia niambie. Mwambie niambie. Sasa mimi nakupatia time niambie kitu gani?
Beker wewe huelewi. Nimekwambia siwezi ongea kwenye kamera.
Kaka, si itakuwa si vibaya ndugu yangu, kwa sababu pia kuna vitu ambavyo nilikuwa nafuatilizia na mimi naona nimekuja kukusikiza na sidhani kama nitakuwa na mengi tuseme jamani, ni tuheshimiane tu. Zaidi ya hapo siwezi vumilia tena. Sawa kakangu? Sawa. Wakati mwingine nitakutafuta, lakini namba yako sijua niko nayo Felix. Nitakutafuta. Sawa Filo.
Eh. Ukifaulu usinisahau. So guys, Saumu, utamtafuta tu kama ni mtu mwenye mshai share naye bed hadi mkapata mtoto, lazima mtapatana. Na pia unaweza kama una namba yake nitakupa, pigie muongee, muone kama mweza patana, muongee muelewane, si ndio? Yeah, lakini kia mimi nitakwambia tu ni uangalie vizuri, uangalie vizuri bwanako, uangalie vizuri penye unaelekea pia. Unaweza kuwa Mungu alikupa wewe mtoto mmoja na akakupea chance moja pia kujiendeleza. So uki mistake this time utaishi kujutia miaka yako yote. So thank you guys for watching this video. Make sure you subscribe, turn on notification bell, comment, like and share. We always doing it a savage, you can do it professionally then.